Takwimu hizo zimetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba wakati wa uzinduzi wa bodi mpya Parole, na kusema mpango huo una lengo la kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani na kuisaidia idara ya mahakama kusikiliza kesi za watuhumiwa kwa uharaka.
Mwenye makosa ni vizuri kufika kwenye mkono wa sheria, lakini mkijiridhisha kwamba hana makosa ama si yeye mliyekuwa mnamtafuta, basi na yenyewe isiwe tabu kumwachia na hata kumwomba na radhi kwamba si wewe tuliyekuwa tunakutafuta, ili aendelee na shughuli zingine za uzalishaji na ili aweze kutambua kwamba sheria inafanya kazi kwa kulenga wenye hatia na sio yeyote ambaye atakuwa ameonekana kufika kwenye mkono wa sheria.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Parole Mheshimiwa Augustine Mrema amesema kazi yake kwa sasa ni kuhamasisha wananchi waache kufanya vitendo vya kihalifu.
Kwa hiyo taendelea kuhamasisha wananchi kujitenga na uhalifu, kwa sababu wakiendelea na uvunjaji wa sheria watakuwa ni wafungwa watarajiwa.
Wakati huo huo, Waziri Mwigulu amesema serikali ina mpango wa kufungua kanda maalum ya kipolisi kwa maeneo ya Rufiji ambayo yameonekana kuwa na matukio mengi ya mauaji na tayari wameongeza askari ili kuimarisha usalama wa jamii.
Na sasa hivi tunaendelea pia na utaratibu, ukamilishwaji wa utaratibu wa kanda maalum kufuatana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea na jiografia hiyo. Lakini vikosi maalum vile vile vinaendelea vile ambavyo tumeviattach kule kwa ajili ya kuendelea na shughuli kama kawaida. Na kwa ujumla tu ni watoe hofu wa Tanzania wajue kwamba serikali kama tulivyoahidi tunaendelea na utekelezaji wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu wa aina hiyo.